Mtazamaji wa RJ Hope TV, karibu tena katika kipindi chetu kwa siku ya leo. Siku hii ya leo pia tunayo mada nyingine ambayo natumaini itakubariki, na hapa nipo na wageni wangu ambao wataenda kuwasilisha mada hiyo kwa uzuri zaidi. Mada yenyewe inasema ni ipi iliyo sabato ya kweli? Ninao wageni wawili. Kaka unaitwa nani?
Naam, kwa jina naitwa Jumanne Robert.
Naitwa Jumanne Robert. Kaka?
Anaitwa Misana Sostenes Mulemwa.
Asante. Kwa kuanza mada yetu kwa siku ya leo, kama swali letu inavyosema, ipi ni sabato ya kweli? Nitaanza na kaka Jumanne. Kwa mtazamo wako, sabato ya kweli ni ipi?
Kwa mtazamo wangu mimi kwa siku hizi za karibuni au siku za ulimwengu wetu huu wa karne ya 21, hatuna sabato ambayo unaweza kusema kwamba labda siku ya Alhamisi au Jumamosi au Jumapili kwamba ndo siku ya sabato. Lakini yani sabato ipo tu moyoni, kwamba pale unapokuwa upo katika uwepo wa Mungu ndo kama sabato kwako. Sabato Yesu alipokuja hapa, na maana sabato ndo ilikuwa imeishia pale.
Aha, huo ni mtazamo wa kaka Jumanne, lakini ninaye kaka Misana, kama ulivyomsikia kwamba anasema kwamba mtazamo kwamba sabato yupo moyoni na kwamba sabato iliishia pale msalabani pale Kristo alipokuja. Unazungumziaje kuhusu hoja hii?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuiweza kuieleza vizuri hata watazamaji wakatuelewa vizuri, ni lazima pia tuanzie kwanza ilianzaanzaje. Tukishaelewa ya kwamba sabato imetokea vipi, ndiyo tutatembea nayo sasa, tuone ya kwamba mpaka kipindi hicho na mpaka kipindi tulichopo sasa na kipindi cha baadaye itakuwaje. Kwa hiyo tu kwa kuanza tungeweza kufahamu kwanza sabato ilitoka wapi, ama sabato ni nini hasa. Ukiangalia katika maandiko matakatifu ambayo ndio tumekuwa tukiyatumia, ukiangalia tu katika Mwanzo 2 hapa inapoanza, anasema basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hapa tunaanza kuona, tunaanza kupata picha ya kwamba aha, kumbe ipo siku katika wiki ambapo Mungu alistarehe, aliacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Na kwa kuadhimisha sasa kile ambacho Mwenyezi Mungu alikifanya, ndipo akaweka siku ya Sabato. Akaweka siku ya saba ya juma. Na siku hii ya saba ya juma si kama siku si sawa na siku zote, kwa sababu hii siku ya saba ya juma inaonekana ya kwamba Mungu aliibariki. Kwa hiyo hiyo siku ya saba ambayo Mungu aliibariki ndiyo Sabato. Kwa hiyo tunaona kabisa kumbe mwanzo kabisa wa Sabato unaanza mara tu baada ya Mungu kukamilisha kazi ya uumbaji.
Kaka Jumanne amesema kwamba Sabato huenda iliishia msalabani na kwamba Sabato imebaki kuwa moyoni mwa mtu, hatuwezi kusema kwamba ni siku ipi. Lakini Biblia inatuambia nini hasa kuhusiana na Sabato? Je, iliishia msalabani au Yesu alizungumzia vipi kuhusiana na Biblia?
Yesu alisema ya kwamba yeye alikuja si kwa ajili ya kuitangua sheria bali kuitimiliza. Na ukiangalia baada ya Mungu kuwa ameanzisha Sabato pia alimuagiza mwanadamu katika Kutoka 20 mstari wa 8 akasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Lakini vile vile tunaangalia baada ya Yesu kuwa amekuja katika Luka 4 mstari wa 16, tunaona pale ya kwamba Luka 4 mstari wa 16 unasema ya kwamba akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kwa tunaona hata Yesu Kristo alipokuja pia hapa aliendelea kutunza Sabato. Lakini pia baada ya kifo chake tunaona mitume wakiendelea kuitunza Sabato, ambao hawa mitume ndio walikuwa wakitembea na Yesu kila siku. Walikuwa wakijifunza kutoka kwake kila siku. Na kama Sabato ingeliishia msalabani, basi hawa watu wa kwanza kabisa ambao ni mitume waliokuwa wanatembea na Yesu, waliomsikia na kumuona ana kwa ana, basi wangeacha kutunza Sabato. Lakini mitume pia, Yesu ilikuwa desturi yake kutunza Sabato. Mitume pia baada ya Yesu kuwa amekufa pale msalabani, akazikwa, akafufuka, tunaona mitume wakaendelea kuitunza Sabato.
Amina. Asante sana kaka Misana kwa Historia hiyo kidogo kuhusiana na Sabato kupitia maandiko matakatifu Biblia. Narudi kwako kaka Jumanne. Mara baada ya kusikia hoja hizo kutoka kaka Misana, je, bado kuna kitu kingine pia kinakuchanganya au bado una mtazamo mwingine tofauti kuhusiana na Sabato?
Mimi mtazamo wangu ni ule ule kwamba kwa sasa hivi au kwa siku ambazo tunazo sasa hivi hatuna kitu ambacho kinaitwa Sabato. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati ule Yesu anazungumza alikuwa anazungumza na Wayahudi. Na kwa maana hiyo Sabato ilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi. Ndio maana hata ukiangalia Wasabato wa sasa hivi ni tofauti na Wasabato wa zamani. Biblia inasema kwamba zamani walikuwa kama siku ya Sabato wanarusha jiwe. Akisharusha jiwe pale inapoishia siku hiyo aweza akavuka hiyo sehemu. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba Sabato ilikuwa kwa ajili ya Wayahudi peke yao. Lakini Yesu alipokuja, hayo mambo sasa hivi hatutaki kujali tena. Tunachotakiwa kujali ni hatuokolei kwa tunatakiwa tuangalie tu kwamba wewe na Yesu upoje moyoni mwako. Hakuna, kwa sababu siku zote kimsingi zipo sawa. Jumatatu, Jumanne, masani yale yale, kila kitu kinafanana. Kwa hiyo pointi yangu cha kwanza ni kwamba Sabato ilikuwa kwa ajili ya Wayahudi. Pointi yangu kubwa ni kwamba Sabato ilikuwa kwa ajili ya Wayahudi, na Yesu alipokuja, hata yale alipokuwa anaongea alikuwa anayaongea kwa ajili ya Wayahudi.
Kaka Misana, natumaini umezisikia hizo hoja. Ya, naomba sasa ukapate kutuelezea Biblia inazungumziaje hilo swala. Je, Sabato ni ya Wayahudi tu na kwamba sisi haituhusu au inakuwaje hapo?
Kwanza amezungumza ya kwamba tuna siku saba katika wiki na amesema ya kwamba siku zote hazina utofauti na ziko sawa. Lakini aliyeziumba hizi siku tunaona ya kwamba katika Mwanzo 2 pale kama tulivyosoma hapo awali ya kwamba ile siku ya saba inatofautiana na siku nyingine kwa sababu katika siku ya saba Mungu aliibariki na kuitakasa. Kwa hiyo kama Mungu aliibariki na kuitakasa siku ya saba inakuwa na utofauti na siku nyingine. Lakini pia amezungumza ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya Wayahudi na si kwa wanadamu wote. Ya, lakini basi ukiangalia maandiko matakatifu ambayo ndiyo dira yetu inayotuongoza katika masuala haya, tunaona katika Marko 2 na ule mstari wa 27 anasema akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo kama Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, ilifanyika kwa ajili ya watu kama sisi wanadamu. Si Wayahudi tu. Hajasema ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya Wayahudi. Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu. Wale wote ambao wameumbwa na Mungu, basi Mungu akaifanya Sabato kwa ajili yao. Na ameifanya Sabato kwa ajili ya kukumbusha ya kwamba sisi tuweze kumtambua yeye kile alichokifanya. Kwanza Mungu alituumba, na alipotuumba pia tulitanga mbali tukaingia dhambini, akaja kutukomboa. Kwa hiyo hayo mambo mawili ndiyo yanayotufanya sisi tuendelee kuiamini Sabato na tuendelee kuiadhimisha kama maadhimisho ya kisa cha uumbaji wetu, lakini vile vile kisa cha ukombozi wetu. Kwa hiyo Sabato haikufanyika kwa ajili ya Wayahudi tu. Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu.
Asante. Nashukuru kaka Misana. Kumbe Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, mimi na wewe unanisikiliza. Ninarudi tena kwako kaka Jumanne. Bado kuna tatizo, bado una hoja nyingine zaidi kuhusiana na Sabato?
Mimi hoja ninayo. Sasa kama tukisema hata hivyo, sasa hivi siku zimeshachanganyika. Ina maana namna walivyokuwa na hesabu kwamba ni siku fulani kwa kipindi cha Yesu na sasa hivi ni tofauti kidogo, kwa sababu sasa hivi kuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumaa. Sasa kwani tutawezaje kujua kwamba sasa hii ndio Sabato ambayo ilikuwepo kipindi cha uumbaji? Kwa sababu sasa hivi unakuta lugha fulani wanaanzia labda kuhesabu Jumatatu kama siku ya kwanza. Tajuaje sasa kwamba hii ni Sabato? Kwa sababu hata ukijaribu kufanya hivyo hatutaweza, kwa sababu ni vigumu kujua kwamba ni ipi sasa. Unaweza ukanishawishije kwamba labda Sabato iwe siku fulani? Kwa nini iwe siku hiyo isiwe siku nyingine? Kwa sababu naweza nikaanzia popote na siku ya saba ikafika katika labda Jumatatu. Kwa hiyo naweza nikaweka hata Jumatatu kwa Sabato yangu.
Yeah. Asante. Kama tulivyomsikia anasema kwamba Sabato inaweza ikawa siku yoyote. Ni kwa namna gani sasa tunaweza kumwambia kuhusiana na Biblia? Biblia inasema nini? Sabato ni siku gani hasa? Ukiangalia kwamba na siku hizi za hapa tunahesabu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, lakini hapo kabla kulikuwa na siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba. Sijui tunawezaje kumsaidia mwenzetu ili aweze kuelewa hiyo hoja ambayo anaizungumzia mahali hapa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya swali hilo ya kwamba sasa imeonekana ya kwamba siku ya saba ndiyo siku ya Sabato. Sasa tunaijuaje? Na hasa ameweka hoja ya kwamba tutaanzia kuhesabu wapi? Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mambo haya yako dhahiri, na ninamshukuru Mungu pia kwa sababu ulimwengu unafahamu.
Ndio.
Tutaanzia tu kwenye kisa ambacho kinaweza kikatusaidia kwa haraka, kisa cha kifo cha Kristo.
Yeah. Yeah.
Maandiko yanashuhudia ya kwamba na ulimwengu unafahamu ya kwamba Kristo alikufa katika siku ya maandalio ya Sabato.
Yeah.
Na siku ya Sabato ambapo alipumzika kaburini, na siku ya kwanza ya juma alifufuka.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tutaenda moja kwa moja kwenye siku ambayo Kristo alifufuka. Na utakaposoma maandiko inaonyesha ya kwamba Kristo alisulubiwa msalabani katika siku ya maandalio ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Ndio.
Na baada ya hapo akapumzika kaburini ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Na siku ya kwanza ya juma ambapo ndio tunafahamu hata ziko sherehe ambazo huwa tunasherehekea zinazohusisha na ufufuko wa Kristo. Yako makanisa ambayo yanasherehekea, inaonyesha ya kwamba Kristo alifufuka siku ya Jumapili. Kwa hiyo kama Kristo alikufa siku ya maandalio na ilikuwa ni siku ya Ijumaa na akafufuka siku ya kwanza ya juma ambayo ilikuwa ni Jumapili, basi inayobaki hapa katikati ni siku ya saba ya juma ambayo ndiyo Jumamosi.
Labda unaweza ukatusomea hilo fungu ili wapenzi watazamaji waweze kusikia.
Hilo fungu tunaweza tukalipata katika maandiko, tunaweza tukalipata katika Luka 23. Luka 23 hapa inaendelea, lakini tunaweza tukaipata katika Luka 24 ili tuweze kwenda kabisa kwenye pointi. Anasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Tunaona ya kwamba siku ya kwanza ya juma walipokwenda kaburini kwa ajili ya kumpaka Kristo mafuta, manukato waliokuwa wameweka tayari, anasema ya kwamba wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Kwa hiyo siku ya kwanza ya juma walipokwenda kwa ajili ya kumpaka mafuta Kristo, wakakuta lile jiwe kaburini limeshaviringishwa na Kristo amefufuka.
Amen.
Kwa hii siku ya kwanza ambayo Yesu Kristo alifufuka, ambayo ni siku ya Jumapili sasa, kwa mujibu ambavyo siku tunaziita kwa hivi leo, ndio tunaweza tukaanzia kuhesabu hapo. Tukianzia kuhesabu siku hiyo ya kwanza ya Jumapili, siku ya Jumamosi inakuwa ni siku ya saba ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka na akaibariki na kuitakasa kwa ajili ya kumkumbuka yeye.
Asante sana.